أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. يقول ربنا عز وجل في كتابه الكريم: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا. وهي وصية الله للأولين والآخرين، كما قال جل وعلا في محكم تنزيله: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وهي وصية رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، حيث قال: أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة. وروى الإمام أبو داود عن عقبة بن عامر رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يوم عرفة ويوم النحر وأيام التشريق عيدنا لأهل الإسلام، وهي أيام أكل وشرب. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam kipenzi chetu mtume wetu Muhammad bin Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim alayhi salatu wassalam, natanguliza nasaha katika nafsi yangu, kadhalika katika nafsi zenu, swala zima la kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Hakika aya ziko wazi ambazo zinaelezea faida za yule ambaye ameshikamana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Aya katika suratu Naba ambayo ni maarufa, Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea makazi na kule walikofikia wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, akasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika wana sehemu ya kufaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika jambo la wasia wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, tusije tukadhani kwamba eti khatibu akipanda katika memba lazima alizungumze hilo, la, bali ni katika mlango wa kukumbushana na watu watakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ulishahusiwa mara ngapi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya yale ambayo yeye anayataka na kuyaacha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekukataza? Umehusiwa mara ngapi? Utakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tusiyachukulia haya maneno kwamba ni maneno kwamba khatibu au mtu anapotaka kuzungumza na Waislamu basi huwa anayachomeka haya maneno ili kuongeza uzito katika maneno yake. La, tutakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa tutakwenda kinyume na uchamungu na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika jambo la wasia sisi tunashikamana nalo kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewahusia waja wake waliotangulia, kadhalika ametuhusia sisi ambao tunaishi hivi sasa, akasema walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum, kwa hakika tuliwahusia wale ambao tuliwapa kitabu kabla yenu. Kuna watu walipewa kitabu wakawa wameishi katika mwongozo wa vitabu hivyo vilivyotangulia. Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha kwamba walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, tuliwahusia wale ambao walipewa kitabu kabla yenu nyinyi. Msije mkadhani kwamba eti Qur'ani nyinyi ndio mmepewa kitabu peke yenu, bali wapo ambao walipewa vitabu huko nyuma. Allah tabaraka wa taala aliwahusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, anasema wa iyyakum, wasia kama ule tunakuhusieni nyinyi, anittaqullah, mumche Allah tabaraka wa taala. Hii ni suratu An-Nisa aya ya 131. Allah tabaraka wa taala amewahusia waja wake katika sehemu mbalimbali jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya yale ambayo yeye anayataka na kuachana na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wameyakataza. Ayuha nnasu ibadallah, kadhalika huu ni wasia ambao alidumu nao mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi katika As-Sunan, katika Sunan Abi Daud, kadhalika Jami'u Tirmidhi, hadithi ya Al-Irbad ibn Sariyah Abi Najih, anasema mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kutakiwa hilo jambo akasema, usikum bitaqwallahi azza wa jal was-sam'i wat-ta'a, ninakuhusieni kumcha Allah azza wa jal, kadhalika ninakuhusieni as-sam'u wat-ta'a, ninakuhusieni kusikiliza na kutii viongozi wenu, kama ni kiongozi wa nchi, kama ni kiongozi wa kikundi fulani, kama ni kiongozi wa jamii fulani, msikilize na mtii fil ma'ruf, katika yale ambayo hakumwasi Allah tabaraka wa taala.